Madam. Sasa hivi kiongozi. Naona kabisa.
Ndio hii.
Washafika fika. Sasa tuende.
Karibuni sana wageni wetu, na si vibaya mkajitambulisha ili tuweze kufahamiana. Karibu sana dada Mo.
Asante, naitwa Vivian Michael, ni mwanasheria wa Capital Investment, nimeambatana na meneja wangu.
Okay, karibu.
Mi naitwa Samuel Richard, ndio mmiliki wa eneo ambalo inabidi ufanyike uwekezaji.
Karibu sana Bwana Sam.
Asante sana, asante sana.
Mi naitwa Advocate Janet, nimetoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kituo cha sheria. Mimi ndo msimamizi wa kesi ya eneo linaloendwa kujengwa.
Karibu sana.
Mheshimiwa, mimi naitwa Fahamu Mgonge, baba mkubwa katika eneo nataka kujengwa, na huyu hapa ni shemeji yangu katika eneo hili.
Karibu sana baba.
Asante sana.
Haya, ni vyema tukaanza mchakato wetu ili tuokoe muda.
Samahani mwenyekiti, kutokana na kutokamilika kwa hati ya nyumba, tunasimamisha huu mchakato mpaka hati kamili ya nyumba.
Sasa hati haijakamilika vipi? Iangalie vizuri. Hati si hapo umeishika. Umeishika sasa unasemaje hati haijakamilika?
Mbona una panic? Kaa chini utulie, ongea naongea kuhusu nini?
Ni sawa lakini hati haijakamilika na hati ipo hiyo hapo. Ndio maana nasimama nazungumza. Sasa si muda wa kuzungumza bwana. Hati ipo hiyo hapo. Eh? Nadhani tuendelee na mchakato. Hati sio.
Bwana Sam, naomba ukae chini ili tuweze kumaliza hili swala.
Sawa mheshimiwa, sawa, lakini hati ipo hiyo japo mchakato uendelee. Hati hiyo hapo.
Hati ni kopi, inatakiwa original. Tunakwenda kufanya uwekezaji wa mabilioni ya pesa, hatuwezi kufanya kienyeji kienyeji kiasi hiki.
Hiyo hati ni yenyewe.
Sasa kulingana na nyie hamjajipanga vizuri, sio mbaya mkaenda nyumbani mkajipanga. Siku mkiwa tayari mtaniambia, hii ofisi ni ya kwenu. Mkiwa tayari nitakuja.
Mimi nilijua tu ndio uchawi wenyewe, ndio maana nilijua tu. Mimi nilijua. Wewe Aisha. Aisha toka humo ndani. Aisha. Mbona vipi tena, mbona unakuja utoe taarifa?
Anko, masogea kuulizana hayo.
Asema swala kuulizana, unakuja bila taarifa huku.
Hapa kuna nani yangu? Hapa kwa mama yangu muda wote sasa tunabidi nije kwa sababu kwetu hapa anko.
Shtua hiyo kitufe huko ndani aje. Nitoe hiyo kitufe huko.
Nani Aisha?
Eh, huyo huyo.
Kama kuhusu Aisha anko ameondoka. Na akasema ajui anapoenda. Kwa akasema hata mtoto amtafute. Kwa kuhusu mimi Aisha mimi sijui chochote.
Kwa hiyo mmeenda mmekusanyana huko, mmekusanyana sasa eh? Mmekusanyana sasa ndio mmekuja sasa eh? Huu mchezo wewe unaujua. Huu ni mchezo. Huu ni mchezo na huu mchezo wewe unaujua vizuri. Yaani huu ni mchezo na mchezo huu unaujua. Kwambia kitu kimoja. Dada yako kaondoka, huu ni msala akakuacha wewe. Sasa iko hivi. Mimi sina ugomvi na wewe. Sina ugomvi na wewe kabisa. Mjomba wangu sina. Hicho ni moja. Begi la kakako nalijua na unalo. Ninaomba nisaidie kitu hicho. Naomba hati peke yake. Sitaki kingine, hati tu naomba. Chukua hati ya nyumba, hati ya nyumba nipe.
Sijakataa begi la kakangu ndio ninalo kutokana na ile yake alikuwa nayo. Sasa hivi unakuja sema nikupe hati. Siwezi kukupa hati anko bila sababu ya msingi. Hati ya nini anko?
Najua wewe unijui. Eh? Najua wewe unijui vizuri. Wewe unijui vizuri, kauli yangu mimi ni amri. Nikisema nimesema sirudiki nyuma. Sio unanielewa? Nataka hati ya Snat. Nataka hati ya Snat.
Anko, utanisamehe kwa hilo. Siwezi kukupa hati bila sababu ya muhimu. Nikija kupata baadaye matatizo kirudia mimi anko.
Hati napata sipati.
Hati ya
Hati napata sipati.
kwa kweli anko utanisamehe, siwezi kukupa hati.
Asina hati ya nyumba sipati. Kaa hapo, napata hati ya nyumba sipati.
Anko.
Hati ya nyumba napata, hati ya nyumba sipati. Hati ya nyumba napata sipati.
Anko jani wangu mimi sijui kusoma mchezo nyumba jamani anko.
Unajua unanitafuta. Nazo
Anko subiri nakwambia anko.
hati Ni hati. Na hati nitaipata, sio nielewa.
Sikupi, katafuta za kwako.
Mtatoa hati, mtatoa hati.
Tafuta za kwako.
Hati, mtatoa hati, mtatoa, nataka hati.
Tafuta za kwako.
Soma wewe. Hati mtatoa hati, hati ni mtatoa tu. Ngoja, mtatoa hati.
Hata kunifariji mwenzenu simuoni. Na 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 oh.
Mama mdogo, unajua mimi bado inaingia akilini. Haiwezekani, yani sumu iwekwe kwenye chakula afu wale wawili tu wafe, na wakati huo siku zote mnakula chakula pamoja.
Ni kweli chakula tunakipika pamoja, tunakula pamoja kila siku, lakini hiyo siku mamako alipika chakula na kujifungia yeye na ndugu yake. Aya, sisi tungeingiaje humo ndani?
Ndio mlifikia hatua hiyo?
Sio kwamba tulifikia hatua hiyo, hapana, ila labda yenyewe aliamua kwenda kujiua.
Kujiua?
Sikia, usinichoshe na maswali yako, sawa eh? Kama unataka kujua zaidi, kuna barua mamako aliiacha. Nenda kwa mjumbe, atakupa, utaisoma, itakujibu majibu yako hayo.
Sijajua nini za
Naona hili
Anko
Dadako vipi?
alikwenda hapajui simu
Unasema kweli.
asema hataki mtoto mtafute. Kwa hiyo mpaka hapa tulipo simu yake haipatikani.
Sasa kuna mambo yetu ambayo kaliacha hapa. Sisi
Yaani anko kwa anamaisha nikafuta kichwa, si ndio?
yaani au huko ni kufikia.
Yaani leo sio kutushika mashati yako kweli, ananipiga na anazalisha pia kazi zingine kweli.
Yataisha, haina shida, wala yataisha baadaye. Swala ambayo liko mbele yetu, tunahakikisha kwamba kila jambo linaenda sawa na yataisha. Kila kitu kitakuwa sawa. Wala sio na wasiwasi. Sawa.
Yaani kufanya ile simu.
Haina shida. Haina shida. Yupo na atakuwa na sisi bega kwa bega bila wasiwasi. Sawa. Haina shida.
Haya, baadaye.
Haya.
Oh na na, oh na na, oh na na.
Oya, vipi? Oya. Mmoja tunakusaidia. Oya. Kwani unaenda wapi?
Na nini? Basi baba. Tulia hapo kwanza. Basi. Basi basi. Basi sawa, punguza Mungu kali.
Karibuni sana, msijali, karibuni sana, mjisikie mko nyumbani, msiwe na hofu, karibu sana.
Asante. Bwana mjumbe, mimi nimekuja na mtoto wa dada yangu, marehemu dada yangu.
Ndio.
Nimekuja naye hapa, nilikuwa nakuomba unipatie ujumbe ambao marehemu mama yake alikuwa ameuacha.
Aha, sawa, usiwe na shaka, upo hapa, nimeutunza. Kwa hiyo kama umeshapatikana mwenyewe, haina shida, namkabidhi sasa hivi.
Pata mwangaza juu ya kiza kinene kitakachokuwa kimetawala kwenye mboni zako. Usihuzunike mwanangu, juu ya hatima yetu. Nimeamua kuchukua maamuzi ya kuondoa uhai wetu, mimi na mdogo wako James, aliyechukua jina la marehemu baba yangu. Ni kutokana na fedheha niliyoipata kwa mwanangu kulawitiwa na kaka yangu. Kwa hiyo na kusababishia ushoga. Mwanangu Amira, unadhani ningeishi vipi? Na hali hiyo hiyo kwangu mimi niliona ndio njia sahihi. Niombee kwa Mungu. Kweli mama mdogo?